Asante Mheshimiwa Sonia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niulize maswali mawili ya nyongeza. Wilaya ya Handeni ni wilaya kubwa sana, lakini kwa bahati mbaya hawana baraza la ardhi kiasi kwamba yanapotokea matatizo yanayohusu ardhi inawabidi wananchi kusafiri mpaka wilaya ya Korogwe. Je, serikali ina mpango gani wa kuwapatia wananchi hawa baraza la ardhi? Swali la pili, kumekuwa na migogoro ya muda mrefu katika vijiji vya Sezakofi kata ya Ndolwa wilaya ya Handeni na kata ya Kwagunda wilaya ya Korogwe. Je, Mheshimiwa Waziri ni lini atakwenda kuwaona wananchi hawa ili kusikiliza kero zao? Asante.
Asante. Majibu kwa maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Mabula.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza, maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Sonia kama ifuatavyo. Swali la kwanza ameuliza ni lini tutaweka baraza la ardhi katika wilaya ya Handeni kwa sababu sasa hivi wanakwenda Korogwe. Na napenda tu nimfahamishe kwamba ni dhamira njema ya serikali kuhakikisha kwamba inakuwa na mabaraza ya ardhi katika kila wilaya. Na mpaka sasa tulionayo kisheria ni mabaraza 97 ambayo, lakini 53 yanafanya kazi, 44 hajaweza kuanza kufanya kazi. Tatizo kubwa lililopo katika uanzishwaji wa mabaraza, jambo la kwanza ni ile rasilimali watu wa kuweza kuhudumia mabaraza hayo, lakini pia na maeneo au majengo kwa ajili ya kufanyia shughuli hiyo. Lakini la tatu pia tunapeleka baraza pale ambapo pengine pana mashauri mengi kiasi kwamba panahitaji nguvu ya ziada. Ni hivi karibuni tu tumeongeza mabaraza mengine likiwemo la Mbulu na maeneo mengine, kwa sababu tu tayari tulishapata nafasi ya ofisi katika eneo lile, na sisi jukumu letu kama wizara ni kupeleka watumishi pamoja na samani za ofisi. Kwa hiyo tutaangalia takwimu zilizopo kwa Handeni, kama kweli ni nyingi kiasi cha kutaka kuwa na baraza, basi nitawaomba uongozi wa pale watuandalie eneo ambalo litakuwa ni ofisi linalokidhi vigezo vya kuwa baraza la wilaya. Vinginevyo nitawaomba waendelee kutumia baraza la Korogwe kwa sababu liko karibu na bado hawana mashauri mengi sana. Jambo la pili ameuliza ni lini nitakwenda katika eneo la Handeni kwenye kata Sasako na kwa Kunda kwa ajili ya kutatua migogoro. Naomba nimthibitishie tu kwamba ni dhamira njema ya wizara kuhakikisha kwamba tunafika maeneo yote yenye migogoro, lakini kabla hatujafika, uongozi ulioko katika maeneo yale unafanya kazi nzuri sana ya kuweza kutatua migogoro. Pale ambapo inashindikana na uongozi ulioko pale, basi wizara iko tayari kufika, na kwa kesi yake huyu basi tutaangalia uwezekano wa kuweza kwenda kutatua. Hata mbunge wa eneo lile Mheshimiwa Mboni amekuwa akiulizia sana, pamoja na jirani yake Kigoda. Nikamwambia tutafika pale, nilikuweko mwaka 2016, lakini nitatafuta muda tena, kama bado kuna kero tutaenda kuzitatua. Asante mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Mboni Mhita.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona.
Samahani, subiri kidogo Mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri mwenyewe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri, nataka kutoa nyongeza kwamba nataka kumfahamisha Mheshimiwa Sonia kwamba takwimu zinaonyesha kwamba mashauri mengi ya ardhi yalikuwa yanatoka wilaya ya Lushoto ndani ya mkoa wa Tanga. Kwa hiyo serikali hivi sasa imefanya jitihada ya kuongeza baraza jipya la Lushoto ili kupunguza load ya mashauri ndani ya mkoa wa Tanga. Kwa hivi sasa tumeanzisha baraza, ukiacha Korogwe ambao walikuwa wanahudumia mpaka Lushoto, sasa Lushoto wanajitegemea. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, maana yake hata Handeni sasa mtapata huduma nafuu zaidi, kwa sababu nusu ya matatizo ya kero ya ardhi ya Tanga sasa yamepatiwa ufumbuzi kwa kumpeleka mwenyekiti mpya wilaya ya Lushoto.